Enda shoti kiasi.
Shoti kiasi.
Nipate yenye tu wametoka kwa laini vile nimekuja boma hawako, kuja nikapata mifugo wamepotea hawakujua, nikapata watoto hawajakaa venye mimi nataka, nitashika wote wawili niwafunge na kamba, niwanyang'anye nguo yote, niwanyoroshe mzuri.
Eh, eh, eh. Mhm. Ehe, ehe, ehe.
Nikimaliza kuwatandika nachinjia kondoo wanakunywa mafuta, basi tunaishi
Wana, eh, wanakuwa wako sawa.
Hamna hamna kufuatiliana, hamna kufuatiliana.
Hamna. Karibu sana katika mtandao wetu Julista Media na jina langu ni Julius Mwangi. Nikiwa katika harakati zangu nimeweza kupatana na Wamasai wawili wakiwa wanatembea wakitoka harakati zao, na ningetaka tuwajue majina yao.
Jina naitwa James Lesi, nimetoka kaunti ya Narok, nafanya kazi hapa Bypass na tuko tunaelekea na huku Komoro.
Huyu anaitwa James na huyu
Mimi naitwa Lucas, sasa siwezi kuongea mimi kwa maana mimi ni Masai, naishi huku Namanga.
ehe, mhm.
Eh,
Wow. Huyu anaitwa Lucas ametoka Namanga.
mm.
Namanga najua pale boda ya Tanzania.
Eh, huko na mimi naishi huko.
Na imefikaje ukaweza kufika upande wa Nairobi?
Sasa najua nimekujaje tu hivi, huyu ndo ameniitia kazi, kwa maana ni kama si mandugu.
Ehe, ehe,
Wakaniitia kazi akakuja kwa tuanza maisha hapa.
ehe.
Eh, kuja.
Wow, kumbe Wamasai huwa wanasaidiana. Na unajua watu wengi wanajua ya kwamba Wamasai kazi yao ni kulisha na kuangalia ng'ombe. Sijui ungesema nini?
Kazi yetu kweli ni kulisha ng'ombe, lakini vile vile tunaweza kuwa tunasaidiana.
Ehe, ehe,
Mwenye atapata kile kitu kidogo atapata, lazima niite marafiki kama ni wawili, kama ni watatu, tukule hiyo kidogo yenye nimepata wote, nisikule peke yangu juu sijui mwingine anakula nini.
ehe. Kumbe Wamasai wako na roho safi mzuri hivyo. Ni ukweli. Kwa hivyo mhm, mhm,
Lazima ile kidogo nimepata tukule wote. So mimi nilikujanga hapa niko na 3 years nikiwa area hii.
3 years.
Eh,
Kwa hivyo tuko 2022.
eh,
Ulikuja 2019.
2019 area hii.
Eh, na umekaa sana.
Sasa nilikuja nikapata kazi nikafanya miaka moja na miaka 2.
Ehe. Mm,
So 2021 nikamuita huyu.
mhm, ehe.
Nilipata kazi ingine imetoka. Huyu baba yake na baba yangu ni tumbo moja.
Ah, kumbe nyinyi ni madugu. Ehe,
Nikamuita, nikamuitia hiyo kazi amefanya hadi mimi ile nilikuwa nafanya nilifutwa na nikapata ingine kwa hiyo area bado.
ehe, ehe.
Yeye bado anaendelea na yake. Hiyo yake yenye nilimtafutia na yeye akanitafutia ingine hapo ndani.
Mhm.
Sasa tunaishi hivyo, tunaishi hivyo.
Mnaishi hivyo. Watazamaji wangu wa Julista Media, wale mnasemanga Wamasai wanakuanga na wivu, mtajinyonga leo, kwa sababu nimeona Wamasai ambao wako na utu ndani yao. Huyu alipata kazi miaka 3 iliyopita, akaweza kuitia ndugu yake kazi. Na wewe ambaye uko Nairobi, uko na magari, uko na kazi mingi na huwezi itia hata jamaa. Unajua watu wengine wanakuanga na wivu na marafiki na watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani, mmoja akitajirika hataki kuinua huyu mwingine, lakini hawa wametoka, huyu ametoka Namanga, huyu kwao ni Narok, lakini wote ni madugu na wameweza kuitiana kazi wakaweza kufika hapa Nairobi. Sijui kama ungeweza kuambia Wamasai nini wale ambao wanakataa kuitiana kazi.
Sasa mimi nasemaga ya Masai, sisi nakuaga tuko na kikao ya Masai.
Ehe, ehe,
Ile kitu Masai kwenda sheti, sisi tuweza kushika.
mm, eh,
Sisi nasemaga ya Masai tuache roho ile roho mbaya.
ehe, ehe,
Sisi ya Masai ni ile watu wa vita. Tupunguze vita. Ona sisi kushika kitu naitwa fimbo, sisi ndio hatari.
eh,
Kushika chini, sasa natakiwa tupunguze hii hasira, tuishi na kabila ingine kiroho safi.
ehe, Kiroho safi.
Kiroho safi. Kwa maana mimi natakiwa tuishi kama watu wengine.
Mhm,
Kwa maana najua mimi naweza kusema watu kusema, najua watu ukuta hapa amekufa.
eh,
Mimi ni Masai.
eh, eh.
Tuseme wewe ni Mluhya. Tunaweza kusema mtu mmoja amekufa na Masai mmoja. Kama jua sisi tunakuwa tuko kama sio mtu.
Ni kama sio mtu.
Kwa maana sisi ni kama nakaa kama wanyama. Sasa nakwambia Masai, hii ni ndugu wangu, mtu kupata kazi itia mwingine.
Ehe, mm, mm, eh,
Kwa maana anajua kazi, hajui kama huyo ndo anakuja kukunyanyua kesho.
ni ukweli.
Sasa nasema tu mabrasa tusaidie, tusaidiane kwa Masai mandugu.
Mm, eh.
Eh,
Na sasa kutoka ukuje, wewe umekaa Nairobi muda gani?
mimi sijakaa sana.
Mhm, mm,
Sema mimi sio mtu wa tawe. Sasa mimi niko na story ile ya porini.
ehe, ehe.
Kwa maana mimi sijakaa tawe sana. Mimi sasa ndo naanza kujua jua.
Saa hii yeye anakamilisha saa hii mwaka mmoja sasa akiwa huku mwaka mmoja.
Ndio umeanza kujua mwaka moja. Na sasa kazi yenu sasa ni kuangalia ng'ombe ama ni kuchunga security? Unajua mimi nikihitaji security kama mahali mimi naishi najua tu Wamasai ndio security.
Saa hii tuko saa hii tunafanya kazi ya security.
Ehe.
Mimi ndio, yes, huyu anafanya kazi ya security na mimi nafanya security, but niko na kazi ingine tu mahali nimejiajiri ya buchari.
Hizi za ah, Wewe uko na buchari yako? Ayayayaya. Wale wamesema Wamasai ni si matajiri.
Kuna mahali nimejiajiri, nimejiajiri sasa na buchari.
Angalieni huyu. Ehe, ehe.
Sasa mimi ningependa kuwaambia Wamasai na ndugu zetu wengine, kabila zingine wenye watatuangalia, tusaidiane, usikule peke yako, kwa sababu mimi niko nayo leo, kesho sina, ni wewe uko nayo.
Mhm. Ehe. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So bora nikupee leo nikiwa nayo, kesho ukiwa nayo, mimi nikikosa unikumbuke.
Mhm. Unamkumbuka.
So ni vizuri tukipenda kusaidiana na kuitiana hiyo kidogo yenye unakula, ili siku ukiishiwa tukukumbuke.
Ehe. Eh. Aha. Unaweza kusaidiwa na mtu mwingine. Sasa Wamasai ni wauliza, Wamasai huwa wanaokoka?
Yes.
Mhm.
Si hata sisi tumeokoka, tunashiriki kanisa ingine iko hapa inaitwa Goodness.
Wow, na wewe umeokoka?
Nimeokoka sana.
Na sasa wewe unajua Mungu anaishi wapi?
Unajua Mungu anaishi kila mahali. Kwa maana Mungu utaweza kama umeona chini Mungu kutembea yuko na Mungu hapo.
Yuko. Ehe.
Sasa Mungu yuko chini na yuko juu.
Ehe. Na sasa wewe, kuna watu walikuwa wamesema dunia inaisha. Sijui kama ulisikia hiyo story. Wale walikuwa nasema dunia inaisha.
Najua mimi nimeshawahi kusikia kule nyumbani, niko nyumbani.
Eh.
Sasa hata sisi akaenda kama utani.
Eh.
Hamna thamani mtu kama hana utani. Na zamani nakuwaga niko na utani.
Eh.
Sasa zamani mimi ni mtu wa porini.
Mm.
Mwalimu wangu akasema mjini mtu hujaokoka, na jamaa mwingine anamwambia mtu hujaokoka na siku tutakuja akaacha ile watu wameokoka, ile ingine akasema acha mimi niende kanisani angalia sikuje.
Mhm. Mm. Mhm. Ehe. Mimi nimefurahi sana sana sana, watazamaji wa Julista Media, nimefurahi sana kwa sababu nimejua ya kwamba Wamasai wako na utu, tena nimejua ya kwamba Wamasai wanaokoka. Wale wanasemanga Wamasai ni watu wabaya, lakini mbadilishe hiyo maneno yenu. Na kuna watu wanasema ya kwamba Wamasai wapenda kupigana sana na watu wa Turkana. Ni kweli ama si kweli?
Yes, tunapigana lakini tunachokozwa, si ati tunaenda kuchokoza.
Ehe.
Sisi hamna kuchokoza mtu.
Ninyi hamna kuchokoza mtu.
Tunachokozwa, wanakuja wanaiba ng'ombe, ndio sasa tunaanza vita kwa sababu unajua vile vile sisi hakunanga kitu sana sana tunatumia kama matumizi tushike huyo kuliko ng'ombe.
Ehe. Mhm. Mm. Eh. Kwa hivyo ungependa kuambia Waturkana vipi?
Ningependa tu kuwaambia tuishi
Amani.
Amani rudishe.
amani, tuishi na amani, kwa sababu vita pia unajua wakiendelea kushikilia hiyo tutaweza bado, lakini wakipenda tuishi na amani, tunaweza ishi tu vizuri.
Tuishi na amani. Haya. Aha. Wow. Kuna sherehe ambayo ilikuwa juzi ya kutoa wale ambao wameoa juzi wakakuwa wazee. Sijui kama mliweza kuhudhuria ama mlikuwa mmebaki huku nyuma.
Ni sisi
Tulikuwa
Aya, ulikuwa katika sherehe?
kunyoa nywele.
Aya, hebu nieleze hiyo.
Sasa najua hiyo zamani sisi tuko na marasta.
Mhm. Eh.
Sasa hiyo rasta jua si kama polisi ya kulinda amani kwetu.
Mhm.
Sasa hivi ingine inatairiwa.
Mm.
Sasa kama imeshatairiwa ile ingine, jua mimi nimeenda kwa ase.
Mm. Mhm.
Nimekuwa mtu mpole. Mimi sasa hivi sina kushika fimbo.
nimeretire sasa.
Mhm.
Mtu mwingine aanza kunipiga nipige. Sasa zamani kama niko rasta, mtu kunishika hivi mimi nafika.
Mm. Mhm.
Tena vita sisi nafundishaga na msemo mmoja nafundishaga vita.
Mm.
Kama umeogopa vita, nenda.
Aha.
Kama umeweza vita, ingia tena, siangalie huko nyuma.
Mhm. Eh.
Sasa sisi nasemaga hiyo sherehe imekuja kwa ajili ya asili.
Mm. Mhm. Mm.
Sisi imekaa kwa sisi naitwa kabila na sisi tuko na rika naitwa Nyangolo.
Nyanguro.
Nyangolo.
Nyanguro, watu wa Nyanguro wote wale ambao wameingia katika hiyo revo tunawasalimia wote na pia tunawaambia Bwana Yesu asifiwe.
Hivi sana. Tu tuwe.
Hey, thank you very much. Nimefurahi sana kuongea na Wamasai leo. Nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kukuja na kabla nisahau, sijui kama umeoa.
Mimi niko na bibi mbili na nimeoa kabila tofauti.
Aya, ngoja. Hapo sasa ndio wacha tusikie hii. Julista Media, hebu tusikie haya. Ati kunasemekana bibi wawili.
Niko na bibi mbili na bibi wawili na nilioa bibi tofauti.
Ehe. Ehe.
Masai wa kwanza, Mjaluo ndio wa pili. Tunaishi vizuri nao, Mungu anatusaidia maisha. Kuna watoto wanne.
Bibi wawili.
Yes.
Kwani wewe uko na miaka ngapi kama huwezi ficha, hata kama huwezi sema exact unarinjia wapi?
Niko na 20.
28 na bibi wawili. Na unawezana?
Bado hata nataka kuongeza. Ni vile si nimeogopa kuoa Kikuyu, ningeongezea tatu.
So bado kutakuja kuchukuliwa kengine kamoja. Eh.
Bana, unajua tunaoanga kutegemeana kulingana na mali.
Eh. Na sasa utawalisha nini?
Kana mifugo.
Mifugo uko na wengi?
Niko na ng'ombe 60, ng'ombe na nusu hapo, niko na kondoo 200, na mbuzi kama 80 hivi.
60. Ehe. Ehe. Ehe.
So na tunaoanga kulingana na mali niko nayo.
Na hawa hizi zote ulitoa wapi?
So hata nikia
Hizi zote ulitoa wapi?
mimi kitambo.
So sasa unaona sasa tunaishi hivyo sasa, tukakuja huku kuwatafutia ili tusiuze yenye tuko nayo nyumbani, wapate waweze kuongezeka.
Aki mnanifurahisha. Eh. Aha. Mm. Wa, wa, wa. So hao wawili wako mahali moja ama kila mtu ako mahali?
Wako mahali moja.
Yaani wako tu hapo Nairobi
Wao hapana, wako Tanzania Serengeti na kondoo Tanzania kabisa.
huko wanaangalia kondoo sasa. Na wewe ukikuta ushanyang'anywa
Ng'ombe hakuna,
Hakuna kunyang'anya.
vijana.
hakuna. Mi hata nikipata wameenda shoti kidogo na wafuka wote na kamba na wanyorosha hivyo pamoja.
Eh. Hebu rudia hapo. Ati ukipata bibi yako ameenda kwa mwingine utafanya nini?
Nasema seti kwa mwingine,
Sio kwa mwingine.
Eh,
nikipata wameenda shoti kiasi, nipate yenye tu wametoka kwa laini, vile nimekuja boma hawako, kuja nikapata mifugo wamepotea, hawakujua, nikapata watoto hawajakaa venye mimi nataka, nitashika wote wawili niwafunge na kamba, niwanyang'anye nguo yote, niwanyoroshe mzuri.
eh, shoti kiasi. Eh, eh, eh. Mm. Eh, eh, eh.
Nikimaliza kuwatandika nachinjia kondoo wanakunywa mafuta, basi
Wana, eh,
Hamna
tunaishi.
wanakuwa wako sawa.
kufuatiliana, hamna kufuatiliana.
Hamna kufuatiliana kwa hivyo.
Hapana.
Hakuna.
Hapana.
We, we, we. Na kwa hiyo tunaonanga wengine mpaka wanaingia kwa masimu, mpaka wanaangalia WhatsApp na Facebook. Na wewe pia umewama.
Najua mimi ni ile tu imeshalipa mali sasa, bado bibi hajakuja kwetu.
Mm. Lakini umeshalipa mahali.
Imeshalipa mali. Jua tu hiyo bibi imeshakaa kando hiyo ya bongo.
Na sasa ukiwa huku Nairobi hakuna vile utatamani mwingine.
Na najua sisi ni wanaume kweli, lazima tutamani watu. Sasa sisi inakuwaga tuko na mtu wetu ya sheria.
Eh, eh, eh.
Kuona Masai siku moja jaona kwenye mahali sisi nakaa, lazima tutafute tushike.
Mm. Mhm.
Tujue huyu maisha yake. Kwani huyu siku hizi natembea tembea hivi. Sisi ndo
Sasa
Oh.
nalindana wenyewe.
nikiwafunulia hapo kiasi.
Eh,
Sasa ile kitu tunafanyanga sisi ni wanaume, ile kitu tumepewa, unajua tukiwa huku tuko na viongozi tunakuja kuchagua juu ya kukaa huku.
eh, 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 eh.
Juu huku tunaweza kuja wengine wavute bangi, wakunywe pombe, waanze sasa.
Mm, mm,
Unajua hizo vitu ndio zinafanyanga mtu unaanza kuwa chokora.
mm, mm,
So kuna kiongozi anatufuatilianga, ukikaa kama miezi 5 hivyo, sasa unajua hii ni mwanaume, utaanza kuumia hivyo.
mm. Eh, eh,
Sasa kama unaweza waambia kwa kikao, sasa mimi niko na miezi 5, sasa mimi nitafanya nini?
eh, eh.
Watakuchangia pesa uende upate bibi zako, kwa sababu huku ndo urudi juu.
Alafu ndio urudi.
Sasa huku ukikaa kushindana na hao huku utapata magonjwa, na saa ingine wanakukula pesa wanakuacha.
Eh, utapata magonjwa. Oh, so you are so much disciplined kwa bibi yako.
Yes.
Nimefurahi sana Wamasai wenzangu, hata mimi sasa nasikia kama mimi ni Masai.
Tena na kitu kingine nataka nikuambie, na sisi ya Masai nye sasa hivi iko na kabila kusema kukuta bibi iko na mimba, tatolewa aende nje.
Eh, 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 eh,
Sasa sisi kukuta bibi iko na mimba, na kitu naitwa rika.
eh, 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 eh.
Hiyo rika kama ndio yeye ndio ameweka mimba, mimi siwezi kutoa mtoto hapo.
Na sitamuuliza.
Siwezi kuuliza.
Aya, eh,
Siwezi kuuliza. Nilelea mtoto kwa maana sijui hiyo mtoto ndio anakuja kunisaidia.
eh,
Haiwezi kwa maana unaona watu wengine haisikii vizuri au unaweza ile kukua
mm. Unafukuza. Eh, eh,
sasa sisi kukuta tuseme kukuta kama bibi yako iko na mimba, haiwezi kutoa kwa nyumba.
eh. Mhm.
Mtoto nilelee vizuri. Ishi tu.
Na mimi niendelee kutuma kakitu kidogo ya kusupport mtoto.
Hapana, ni mtoto
Eh,
Hapana.
wangu.
sasa amekuwa wako.
Nimesha kwa yangu.
Sasa ni sawa. Sasa ile kitu iko, mfano nikuje niende nyumbani nipate bibi yangu anataka mimba.
Eh, eh,
Kama ni rika yangu ameweka mimba, sitamuuliza huo mwanaume, but nitapigana na bibi.
eh, eh, eh,
Juu sasa sikumwambia atoke na sikushindwa hiyo kazi.
eh, eh,
Nitapigana na bibi but hataenda kuniletea, sitampiga fine, ila kitu lazima nichape fimbo.
mm.
So lakini kama ni rika ingine, lazima nitapiga fine ya ng'ombe na blanketi na sukari na pombe ya wazee hivyo, na bibi pia lazima akaniletee ng'ombe hivyo.
Eh, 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 eh. Oh.
So na mtoto, hata ikiwa bibi yangu amezaa watoto tano yenye sijui wametoa wapi, huwezi pata eti nikiangalia na huku juu sijui penye wametoka.
Mhm, mm, mhm, mm.
Nitashika kama venye nitashika wenyewe wakuwe watoto wangu.
Wakuwe watoto wako. Eh,
Na hata nikipata mimi nikuje nipate bibi nimependa huku, hata kama wako na watoto watano, naweza oa na nitashika vizuri sana watoto wake, juu siwezi jua nani ataenda kunisaidia baadaye.
eh. Mhm, mhm, mm.
So ni kitu ambayo kikwetu tunapenda sana watoto wenye tumezaa na wenye hatujazaa.
Nimefurahi sana.
Sana sana hata tunapatanga hapa, unajua hii area ni area mbaya, area ya wakora sana.
Mhm, mm,
Unapata Ametekwa nyara na wakora, wamenyang'anya kila kitu, asikuja alie, tunamsaidia kwa sababu hata mimi sijui nitatekwa lini, na mimi naangalia mbele, niangalie nyuma, nikianguka pale
Ni kweli. Ni wewe next.
Waniinue hapa. So tunapendanga sana watu na vile vile tunatafuta vile sisi tutapendwa na watu. Juu mimi naona makabila wengi wanatutenga, Wamasai, Wamasai.
Wamasai, Wamasai.
Hapana, sisi ni wanadamu bado.
Lakini unajua ni vile kama venye umevaa, unaona vile umevaa sasa hatufanani. Mimi nimevaa hivi sasa, wanaona kama nyinyi sio watu. Hebu waambie wenyewe Wamasai ni watu.
Sisi tunasema sisi Wamasai ni watu, japokuwa mila hatuwezi acha.
Mila mwezi.
Ukweli. Na hata hebu fikiria kitu kimoja na muangalie. Hebu kumbuka, naonanga kwa TV mtu mwingine anafanyanga kampeni na Raila. Huyo ni msomi, amesoma hadi anaenda nini?
Ng'ambo.
Anaenda ng'ambo na anafaa Kimasai. Hatuwezi acha mila by the way. But sisi ni watu, tuitwe wale watu ama tuitwe Wamasai, tusiposikia but utakuja uniulize jina yako unaitwa nani? James. Si eti mpaka uniite Masai. Wamasai ni wengi, unaweza niita Masai mwingine aitike pale. Hey. Kama kuna kitu bahati ilikuwa imetokea yangu, ule achukue juu yeye pia ni Masai. Lakini ukiniita jina itakuwa ni poa.
James, Sasa mimi nimefurahi sana kwa sababu mmeweza kusikia na kusimama na tukaweza kuongea pamoja na nyinyi. Mkienda nyumbani, ambieni wengine wa subscribe Julista Media na pale Julista Media na pale mtaweza kujipata, mtaenda kuambia wengine na mambo yenu tunajua iko sawa.
Julista Media.
Kwa hivyo Wamasai ni watu wazuri na nimewapenda sana. Asanteni.